Mwenyekiti anatoa tangazo kwa wanakijiji wote, kila ifikapo jioni, kiza kitakapoingia, kila mmoja anatakiwa awe ndani ya nyumba yake. Kama ni kusali, kila mmoja asalie kwake na kumwomba Mungu ailinde familia yake dhidi ya viumbe hao wabaya. Yote tisa ila kumi, kila mmoja hana budi kukaa mbali na madirisha ya nyumba yake na kuhakikisha anafungwa na kufunikwa vizuri na pazia. Na kama ikatokea muda huo mtu anagonga mlango wa nyumba yako, kwa usalama wako na familia yako, na kuomba usifungue. Na kwa wale wenye watoto, hakikisha mnawalinda vyema, kila abiria achunge mzigo wake. Na kwa bahati mbaya ikatokea unakutana nao hawa wajuba, njia ni moja tu itakayokuokoa. Hutakiwi kukutanisha nao macho kwa macho. Na ikatokea umekutanisha nao macho kwa macho, sina msaada na wewe, ujue kiama ndio kimekufikia. Hawa wajuba muda wote wao wanatembeaga wamebeba jeneza. Ikatokea umekutana nao hawana msalia mtume, ndio itakuwa ni siku yako ya mazishi imefika. Ni bora ukutane na viumbe wote wabaya unaowajua hapa duniani, ila sio hawa miamba. Wakitumwa kazi wanafanya kazi kweli kweli, hawawezi kuacha kazi mpaka wahakikishe wameikamilisha. Narudia tena, ukiona umekutanisha nao macho kwa macho, fanya ufanyavyo, weka ulinzi unaojua wewe, ila lazima watakuja na kukufanyia mazishi kabla siku zako za kufa. Mwenye masikio na asikie. Mwenyekiti baada ya kutoa tangazo hilo anaondoka pale. Sema kimeumana. Imperial Pictures, Umbara Brothers Films ndio wanaotuletea mashine yetu ya kazi kutoka Indonesia, horo ya nguvu kabisa inayokwenda kwa jina la KROMOLEO ya 2024. Kuna story gani hapa? Na kusii mengi na mengi, usikose kuitizama movie hii. Ila kama ni muoga, sikushauri kabisa kuitizama movie hii, maana najua umeangalia movie nyingi za kutisha, ila hii itakutisha zaidi.